Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama nilivyowaambia kwamba leo itakuwa ni the big day kwa Harmonize. Leo itakuwa ni moja kati ya siku za msingi sana kwenye maisha ya mwaka 2020 ya Harmonize. Harmonize alishatutangazia kwamba mwaka 2020 itakuwa ni mwaka wa maajabu sana kwenye maisha yake. Itakuwa ni moja kati ya miaka ambayo anaweza akawa na mafanikio ambayo hajawahi kuyapata tokea azaliwe mpaka kufikisha muda na wakati kama huu. Leo pia imekuwa ni moja kati ya siku za muhimu sana ambazo ameamua kuzitumia kutumia page yake mama zaidi ya Instagram kuweza kutangazia watu ya kwamba jamani, kuna kitu kikubwa kinakuja at anytime t, kuanzia muda na majira kama ya leo, basi kuna jambo zito ambalo linakuja na ni lazima wote mlishuhudie. Na ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram kuweza kudokezea haya yote ya kwamba leo itakuwa ni moja kati ya siku za muhimu sana kwake. Na kwenye akaunti yake ya Instagram, namna ambavyo alianza Harmonize, namna ambayo imefanya watu waweze kushtuka. Na kama nakumbuka kuna habari ambayo imepita nikawa nawaambia kwamba Harmonize ametushtua ya kwamba kuna kitu kizito ambacho kinakuja. Harmonize ametushtua ya kwamba kuna neno kubwa ambalo anaenda kulisema leo, ikiwa ni mnamo majira tarehe 15 mwezi wa kwanza 2020, basi kuna jambo zito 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 mno ambalo inaweza likajitokeza at anytime t. Na ni kweli bwana, alichokifanya ametushtua, alichokifanya ameshtua Tanzania kwamba mwaka 2020 utakuwa ni mwaka wake sasa, yani utakuwa ni mwaka wa mafanikio tofauti na miaka yote ambayo aliwahi kuwa nayo kipindi ambacho kimepita. Harmonize, kwa wale ambao labda mjapata kile ambacho alikuwa amekiandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, Harmonize aliweza kuandika kitu ambacho kinasomeka kwa namna ifuatayo. Ilikuwa ni kama sehemu ya tangazo. Alisema press conference White Sands Hotel 15th January 2020, muda itakuwa ni majira patayo saa 4 kamili za asubuhi. Tegemeeni kitu kikubwa kinaenda kujitokeza. Mara baada ya Harmonize kuweza kuandika hivi, aliweza kusindikiza huu ujumbe pamoja na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: big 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 announcement will be tomorrow, kwa sababu hii ilikuwa ni jana usiku. Konde Music Worldwide inakaribisha media zote saa 4 ya asubuhi, so let's go. I'm talking to you tomorrow morning. Kwa wale wa mikoani basi mtakuwa mnatutazama live kupitia TVE na majira itakuwa ni mnamo saa 4 kamili za asubuhi. So mwaka ndo hivyo tena umeshaanza, mwaka ndo hivyo tena umeshaanza. Has_billion nimepata hii nikasema mimi nani niache kusogezea the big announcement ambayo Konde Gang wameitoa, so ikabidi niweze kuwasogezea kwa namna ambavyo wao wameamua kuweza pia kunisogezea. Kikubwa sasa ambacho natamani mkifahamu ni kwamba Harmonize amechaguliwa kuwa moja kati ya watu ambao watapresent vinywaji ambavyo ni vinywaji vile ambavyo tumekuwa tukiviona sana kwenye media zetu kupitia HBTV Media, kwenye mitandao yetu pia kupitia social media platforms zingine tumekuwa tukiona mara nyingi yale ambayo yamekuwa yakiendelea. Na tokea nimeiona hii nikasema inanibidi niweze kuwasogezea live ili muweze kushuhudia kila ambacho kinaendelea, lakini pia muweze kutambua ni kwa namna gani ambavyo Harmonize amejipanga kwa mwaka 2020 kuhakikisha kwamba anafanya mambo ya kitofauti sana, tofauti na vile ambavyo watu tulikuwa tumezoea. Kikubwa zaidi ambacho inabidi kufahamu ni kwamba Harmonize anaenda kutangaza kuwa balozi wa kinywaji cha Sayona, na ni moja kati ya vinywaji vikubwa sana Sayona. Lakini pia tumekuwa tukigundua kwamba ndani ya Sayona kumekuwa kuna vinywaji vingine vingi tu kama kinywaji cha Twist kimekuwa ni moja kati ya vinywaji vikubwa sana na vimekuwa vikijulikana kama moja ya vinywaji vya muhimu sana kwa Watanzania. So Harmonize ameweza kupokea huo ubalozi kuanzia siku ya leo, tunategemea kuona akiwa ni balozi wa hicho kinywaji. Mimi has_billion, ni kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, na hapa naomba nikupeleke moja kwa moja ukaweze kuona na kusikiliza namna ambavyo Harmonize ameluka live na anazungumzia yale ambayo yatakuwa yako yanaendelea.
This product will now very soon be available in all shops and stores and dukas and every other places for our consumers to To enjoy the new product, the new packaging, the new label, the new recipe. Everything is new about it to make it great again. As Mr. Baul said, Harmonize has been an integral part of our team. I, as the general manager of business, consider him a part of my marketing team because we thought a lot of things with him before we take it on, because he is the representative of.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii pekee, kwa penzi yake aliyonipa hapa asubuhi kwa kutushukuru, lakini pia nashukuru waandishi wa habari wote ambao wamejitokeza hapa asubuhi ya leo. Pia niwape pole kwa kama mlivyojua jana mida ya saa 8 kuelekea studio, nifika maeneo ya sayansi pale kupata ajali pale, kuna jamaa walikuwa wamepanda pikipiki.
This product will now very soon be available in all shops and stores and dukas and every other places for our consumers to enjoy the new product, the new packaging, the new label, the new recipe. Everything is new about it to make it great again. As Mr. Baul said, Harmonize has been an integral part of our team. I, as the general manager of business, consider him a part of my marketing team because we thought a lot of things with him before we take it on, because he is the representative of.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii pekee, kwa penzi yake aliyonipa hapa asubuhi kwa kutushukuru, lakini pia nashukuru waandishi wa habari wote ambao wamejitokeza hapa asubuhi ya leo. Pia niwape pole kwa kama mlivyojua jana mida ya saa 8 kuelekea studio, nifika maeneo ya sayansi pale kupata ajali pale, kuna jamaa walikuwa wamepanda pikipiki.
Usisahau kusubscribe, kulike Na kucomment. HBTV, HBTV,